Leo tuko hapa ukumbi wa Diamond Jubilee tukiendeleza elimu juu ya namna ya kuwasilisha ritani za VAT. Tunatambua kwamba takriban mwaka au mwaka na nusu uliopita tulianzisha mfumo wa uwasilishaji ritani za mapato, na hii awamu ya pili sasa tuko katika hatua ya zile ritani za VAT, na tunafanya hivi kama njia ya kuandaa walipa kodi wetu ili wawe na ufahamu wa kutosha kwa namna ya kuwasilisha ritani za VAT kwa njia ya elektroniki, kwa sababu tunafahamu VAT huwa inawasilishwa kila mwezi unaofuata tarehe hadi tarehe 20. Na kwa kuanzia tulitoa taarifa kuwajulisha, na takriban mwezi mzima, mwezi wa tatu tumekuwa tukiwaelimisha, na mwezi huu wa nne ambao tumeanza leo tunawatayarisha kwamba ritani zao za mwezi wa tatu ambazo zinawasilishwa mwezi huu wa nne zitakuwa kwa njia ya elektroniki na si vinginevyo. Kwa hiyo hii ni sehemu ya mafunzo haya ambayo tunayafanya kwa kushirikiana na mmojawapo wa washauri wa kodi anaitwa Assad Associates. Lakini vile vile semina kama hizi zimefanyika katika maeneo mbalimbali, katika mikoa mbalimbali, katika wilaya mbalimbali na kwa wadau mbalimbali. Kwa hiyo itakuwa ni semina endelevu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba walipa kodi wetu na warahisishia maisha. Semina hii au utaratibu wa kuwasilisha ritani za VAT kielektroniki hazijaja kwa bahati mbaya. Ni sehemu ya uboreshaji wa jinsi ya kufanya kazi zetu kwa weledi zaidi. Kama tunavyofahamu, katika muda kwa kipindi cha takriban miaka 5 na kuendelea tumekuwa tukiboresha baadhi ya mifumo yetu. Lengo ni kuhakikisha kwamba mlipa kodi analipa kodi zake kwa hiari, tunaleta urahisi, lakini vile vile tunafanya maboresho kila wakati. Kwa tunachokifanya hapa ni kumfanya mlipa kodi asiwe na sababu ya kuchelewa kulipa kodi, kwa sababu wakati anajaza makaratasi anachukua muda mrefu, alafu tunavizia na saa 11 akimbie siku ya mwisho. Sasa hivi anaweza kufanya hayo yote akiwa amekaa nyumbani kwake au ofisini kwake bila kulazimika kuja katika ofisi za TRA. Lakini vile vile imeturahisishia kuwa na umakini upande wa mlipa kodi, lakini upande wa TRA na yenyewe kwamba kila kitu kwa sababu ni elektroniki, ni rahisi kuangalia yale maripoti na kuweza kufanyia kazi. Lakini jambo lingine pia imetusaidia kuondoa changamoto za vishoka ambao kwa namna moja au nyingine walikuwa wanaweza kuwahadaa walipa kodi, kusema wanawasaidia wakati mifumo ipo ya kurahisisha mambo yao yaweze kufanyika kwa urahisi zaidi. Kwa hiyo kwa ujumla niseme ni kwamba lengo la TRA ni kuongeza ufanisi, kuongeza uhiari, lakini pia kurahisisha ulipaji wa kodi hasa upande wa VAT, na niseme hilo linaanza mwezi huu wa nne kwa kodi ya VAT ya mwezi wa tatu. Kumekuwepo na matatizo ya udanganyifu. Baadhi ya watu walikuwa wanarudia rudia risiti, anaiwasilisha mara mbili, kwa hiyo ilikuwa inaleta changamoto. Lakini kingine, ufuatiliaji wa karibu wa kile kinacholetwa na uhalisia ilikuwa kidogo changamoto. Na kwa sasa hivi, kwa sababu tukiingia kwenye mfumo huu unalazimu uwasilishe risiti za EFD iliyo katika mfumo wa protocol 2.1. Kwa hiyo tuna hakika kwamba mawasilisho ya VAT yatakuwa na ya uhakika zaidi na makusanyo ya VAT yataongezeka, lakini ufanisi kwa upande wa wahasibu na wale ambao wanawasaidia walipa kodi itakuwa ni mzuri zaidi, kwa sababu kazi itakuwa imerahisishwa, haitakuwa ngumu tena kama zamani.
Hii mfumo wakati TRA ilipoanza, kama alivyosema director wa Education Department, watu walikuwa na wasiwasi kwamba tutaitekelezaje hiyo issue. Sasa ofisini kwetu pamoja na timu yangu pamoja na mtoto wangu wote walisema hapana, lazima tufanye kitu ambayo iwatusaidie clients wetu na public in general. Bugza ya kufile returns kwenye system ya zamani itaondoka. Itasaidia sana watu kuipeleka returns yao on time kwenye hiyo mpya, plus vikero kingine nyingi zitatoka, na hata kwa upande wa TRA verification yao kwenye genuinity za documents nini itakuwa rahisi. Upande wetu pia itakuwa ni sort of kazi zetu pia itarahisisha.
Kwa huu mfumo tuliofundishwa leo utasaidia wafanyabiashara kuweza kukusanya mauzo yao kwa wakati na kuweza kufaili kwa wakati. Kwa maana kwamba ule wa zamani ulikuwa na mapungufu kidogo, kwa maana mtu anaweza akaleta listi iliyotumika akaingiza kwenye mfumo, lakini kwa mfumo mpya mtu anaweza akatumia listi ya zamani. Kwa maana hiyo inaweza kuwasaidia wafanyabiashara na hasa wale ambao ni waadilifu kuweza kupata risiti ambazo ziko sahihi, tofauti na zamani ambapo mtu alikuwa anapewa risiti ambayo sio sahihi. Na huu mfumo pia una control ambazo zinawasaidia hawa consultants ambao wanafaili return za wafanyabiashara mbalimbali au makampuni mbalimbali, kwa maana kwamba unapokuwa consultancy inabidi mshauri mteja aendane na utaratibu wa kikodi na kufuata sheria za kikodi.
TRA, pamoja tunajenga taifa letu.